Madereva 1502 wa bodaboda, magari na bajaji wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Morogoro kutokana na makosa mbalimbali ya usalama barabarani. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Alex Mkama, anatoa mchanganuo wa makosa hayo.
Kipindi chote hiki cha mwezi Juni, mkoa wa Morogoro umefanikiwa kukamata madereva 1522. Hao ni madereva wa magari, bajaji, pikipiki, na hao ni wale ambao walikiuka hizi sheria za usalama barabarani. Na ukizingatia kwamba tumekuwa na wimbi la ajali hapo, kwa hiyo tukaamua kwamba tufanye operation, tufanye udhibiti kwenye barabara zetu, na haya ndio matunda yenyewe kwamba watu 1522 waliweza kukamata wakawa wanaikosea sheria ya usalama barabarani.
Kutokana na makosa hayo, madereva 395 wameamriwa kurudi kwenye mafunzo.
Miongoni mwao madereva hao 305 waliamriwa kwenda shule na kuanza mafunzo au kurudia mafunzo, sababu makosa walikuwa wanayafanya inaonekana kama vile hawakufuzu vizuri. Lakini pia 234 hao walielekezwa kununua kofia ngumu. Hao ni madereva wa pikipiki wanaofanya shughuli ya bodaboda, wanaendesha bodaboda zile hawana helmet. Kwa hiyo tukawaambia wavae kofia ngumu. Lakini madereva 1502 hao pia waliandikiwa faini kwa mujibu wa sheria, na madereva 20 wamefikishwa mahakamani kwa sababu makosa yao ilikuwa ni makubwa, kwa maana kwamba wanaendesha magari kwa njia ya hatari na kuweza kuhatarisha maisha ya watu wengine. Nitoe tena wito, tunaendelea na hiyo operation tukizingatia kwamba tunakwenda kwenye kipindi cha sikukuu ya Idi, ili kuhakikisha kwamba hao wananchi ambao wamekwenda hija na walioko hija na ambao wanajiandaa kusherehekea sikukuu hii wanaisherehekea vizuri bila kuwa na makwazo yoyote. Kwa hiyo bado tutaendelea kuimarisha operation sehemu zote barabarani pamoja na mitaani kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa wako salama. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linatoa wito kwa baadhi ya wananchi ambao wanaendelea kutenda makosa ya kijinai na usalama barabarani kuacha kufanya hivyo, kwani hata sita kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa. Tunawataka tu waheshimu sheria na wakiziheshimu basi watakuwa wako salama. Nashukuru.
Mimi ni Plaxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.